Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you for tuning in. This is Brighton Thee PL and show you subscribe to 100,000 subscribers, alafu utakuwa fresh tena zaidi. Niko na ndugu yangu hapa najulikana kama Repi Paul.
Hi.
Niko huyu anaitwa Alekoko na niko na sister yake jamani. Hebu asalimie kwanza.
Hey, mkoaje watu wangu wa nguvu? Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mungu. So guys, kwa ile support mnatujenga manzee, thanks so much manzee. Like tumeamua leo manzee tusikae kwa nyumba na Debra anaumia huku. So tukaamua acha tumtembelee kidogo tujue anaendelea aje ama anaendelea kivipi. So acha tumjulie tu, lakini naona hali si mzuri vile tulikuwa tunafikiria.
Right, so guys, vile ambavyo mlitazama ile video ya jana, mliona ya kwamba Sister Debra aliweza kumea kasusu jana. Unajua ni jambo ambalo linashtua. Mpenzi mtazamaji, kama huja kuwa kwa lile jambo likitokea ama likitendeka, unaweza kuwa na hisia mseto ya kwamba yani unaweza sema hao watu hizi vitu ni za ukweli ama namna gani?
Ndio watutembelee.
Kama kuna ndugu yangu alinipigia anajulikana kama Lok, aliniuliza PL, hii kitu ni real? Hmm? Naomba nikuje nitazame hii kitu ikifanyika. Mimi nilimwambia bro, nataka kuja utazame. Sawa basi, nikampina location, atakuja kesho. So kesho natumai tutakuwa na fan mwenye anakuja kuitazama haya mambo yakiwa yanajiri, ama atakuja kuangalia Debra vile ambavyo amemea kasusu kwenye kichwa. Debra, vipi
Mm.
sasa?
Si poa.
Tuangalie tu juu.
Brighton.
Eh?
Hapana.
Ya unauliza maswali na sister yangu bana, ameapusi kwa kichwa bana.
We?
Unauliza maswali bana, ama unaona hii ni aibu, hii ni aibu bana, hii ni aibu bana. Ameapusi kwa kichwa bana.
Hmm?
Ama unadhani ni mchezo? Mtu wangu, hii ni aibu bana. Hii ni aibu ingine bana, mbaya sana.
Unajua inauma.
Inauma, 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 inauma bana.
Hmm? Debra, hebu kaa hivi.
Mm. Mm. Acha kushika.
Hmm? Unaibika?
Mm.
Hmm?
Iko Brighton, si ati nini.
Umeangalia leo?
Iko nimeiona mazee, aibu bana, aibu hata mimi mwenyewe naibika. Naibika.
Bro, na feel, si ati ni nini, na feel hiyo nini, na feel pain yako, si ati ni nini.
Naibika bana, naibika.
Debra,
Mm.
pole yake, sawa? Una feel aje?
Kichwa inaniuma.
Hmm.
Si hata saa zingine masusu inanikaza hapa juu na ikinikaza juu pia inanikaza chini the same time.
So, hmm.
Yaani Brighton in short, sister yangu anakojoa na sehemu zote mbili. Hiyo yenye kwa hapo kwa uso na huko chini.
One.
Sasa mimi bana, mazee mimi naibika. Naibika Brighton bana, naibika.
Na hii ikikuja haina break.
Huh?
Inafanya zote hazina break.
Huh.
Mm.
Jesus Christ. Wow. Like ikikuja, hebu nieleze experience like how do you experience?
Nikisikia tu kususu zote mbili zinatoka.
Hmm.
Mm. Na hazina break.
Like una susuna yako na hiyo ya Fei pia. Pia inatoa masusu.
Mm. Mm. Sasa hata inabidi tu.
Hmm.
Kwanza hata leo nilibuy, hata sifai kusema, acha tu. Acha.
Oi, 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 pole sana Debra kwa hilo jamani. Nazidi kuombea Mwenyezi Mungu na
Sasa hata unajua nafikiria mambo mingi.
Hmm. Hmm.
Like sasa unaona venye msusu zinatoka kwote.
Hmm.
Sasa kama like sako yangu iko karibu.
Hmm. Minister Psycho.
Eh? Eh.
Hmm.
So nikinyesha ni kama zitakuja zote nisiporudi sawa.
What?
Na naona siku ni kuisha inaisha.
What?
Mm.
Like unafaa kwanza lini?
Kesho.
Maji ni aibu Brighton bana.
Guys, itakuwa aje jamani?
Brighton hata mimi naibika sana.
Lakini bro, dawa ya nani, Faith.
Hebu shika hivi. Wa, najua nikishika vitu kama hizo.
Uzuri ni dawa ya Faith imepatikana. Hiyo at least, lakini daktari, si umesikia venye daktari alisema? Mimi ulisikia, lakini
Fei. Nashindwa mbona naita Fei.
hiyo kitu
Debra.
Mm.
inanitekelea hata mimi mwenyewe.
Debra.
Mm.
Unaweza simama kidogo tu. Hebu simama.
Mm. Naumwa, naumwa.
Kidogo tu tafadhali.
Sitaki hata niko aibu, imagine sura yangu ikionekana kwa kamera nikiwa hivi.
Wow.